Kudanganywa kila siku. Irizar yamezungumzwa mengi kuhusiana na kwamba wataletewa Irizar, miezi inaenda hii. Na jana umemsikia kwamba Irizar inakuja. Pengine kipi cha kuzungumza kuhusiana na mambo ya Irizar? Na
Ukisikia neno inakuja ni wakati ujao. Simba inahitaji timu ya wakati huu.
Wamesema Irizar inakuja na wachezaji
Sikiliza vizuri. Simba inahitaji wachezaji wa wakati huu, haihitaji magari ya wakati ujao. Ukisikia neno ita au ata ni wakati ujao. Je, labda msimu ujao unajuaje? Ninachosema ni kitu kimoja tu. Simba Sports Club wakaboresha uongozi wao. Usije kushare na Yanga ambaye tayari Yanga imejipambanua. Yanga tayari leo hii unamsajili mchezaji anakuja ndani ya mchezaji na mchezaji. Una Okelo, una Depo, una Double D mbele kule, una Dube, una Depo. Wewe unatokea wapi? Wewe uogope.
Pengine imekuja kuwachanganya timu za Bongo kabisa.
Tumeamua kuja kufanya usajili huu wa dirisha dogo kwenda kuvunja ufalme wa Waarabu, sio ufalme tena wa Tanzania. Tunahitaji misini ya kawaida, tunahitaji kwenda compete na Waarabu ambao dunia nzima ama Afrika nzima inaamini Al Ahly afungike timu yoyote. Tunakwenda kutoka pointi 3 nyumbani kwao.
Swala mwisho, lakini nakuuliza kuhusiana na ndugu zako hao hao. Young Africans imetangaza wachezaji kama Depu, Aaron Okello, lakini Simba hadi sasa hivi tunasikia tetesi za Kibabage lakini haijawa official. Dirisha linaelekea kufungwa. Pengine kiufundi zaidi, zungumza kiufundi zaidi. Unaionaje Simba kwa sasa hivi kwenye dirisha dogo?
Kutokana na mazoea ya Simba kudanganya kila siku, kuishi maisha ya tetesi, hata wale waliosikia kina Okello ile tetesi kwao hakuweza kufanya sajili. Chama tetesi ilikuwepo, hawakuweza kumchukua leo wanaongana Chama. Tunaposema usajili, maana kuboresha sehemu ambayo zina matatizo na chama na klabu yako. Unapokwenda kushindana mashindano makubwa, leo hii Esperance de Tunis wanasubiri Simba kwa hamu kubwa sana. Hebu tujue sisi na wana Simba wenyewe, wenye Simba yao wana uwezo wa kweli kushindana kweli na Tunis, wanakwenda kweli kushindana au kuna mashaka? Huna usajili mpaka leo, una siku ngapi unabakia hapo? Tarehe 23 na game kule, unaondoka. Wewe mchezaji unataka kumsajili kumuongeza leo, unaambia atakuja na Irizar. Irizar anakuja mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6. Leo mashindano yako mwezi wa ngapi? Waache kudanganyana, tukadanganya timu zina ushindani wa kweli. Sioni Simba yenye CAF Champions League. Naona bado kuna tatizo, wakao wajipange dhidi ya hivyo. Hiyo peke yake inatosha, kwa sababu haiwezekani leo hii wana kikao cha siri Kariakoo. Leo kuna kikao cha siri Kariakoo.
Una kiwanja siri?
Kariakoo. Hii inakupa exclusive.
Sawa.
Cha Kariakoo. Mangungu aleta watu mdomo mdomo wa Simba akabasi na kati pale. Lengo nini? Maana yake afunge midomo. Uchaguzi wa Simba utakaofanyika mwezi huu. Sawa, Januari hii tarehe 29 kwa mujibu wa katiba yao. Leo hii hakuna malengo ya uchaguzi na viongozi kwa uchaguzi kwa mwakani 27, sawa.
Kumbe
Wanachama wanafahamu uchaguzi ni tarehe 29 mwezi huu. Mpaka hapo kuna mvutano. Je, unaangalia timu ina mwelekeo kweli kati ya wanachama na viongozi wao? Kama vile wanachama wanahitaji uchaguzi na uchaguzi wanafahamu kabisa ni tarehe 29 mwezi Januari. Wao tuambie Januari gani wanafanya uchaguzi wa Simba au viongozi. Na hii katiba yetu kama mwezi huu. Kwa hiyo naamini naendelea kuona kwamba Simba inaendelea kuwa kipepeo, inaendelea kushuka, kuonyesha imebakia jina Simba tu leo hii. Leo timu imepangiwa na Simba, kwanza naamini Simba timu kubwa, lakini reality haiko hivyo. Kwa hiyo Simba waachane na maisha ya maigizo, watu maisha ya mgandamizo, wao ndio kuna reality ya timu.
Shukrani sana, shukrani sana.
Asante sana ndugu zangu, karibu na siku nyingine.